Turejea jijini Dar es Salaam ambapo waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI George Simbachawene amesema kuwa mradi wa mabasi yaendayo haraka mkoani Dar es Salaam umekuwa na manufaa kwa serikali, ambapo kuanzia mwezi Mei hadi Disemba mwaka 2016 zaidi ya shilingi bilioni 19 zimepatikana.
Waziri Simbachawene ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam ikiwa ni siku moja tu baada ya Rais John Magufuli kuzindua rasmi awamu ya kwanza ya mradi huo uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 400.
Ya mapato ni masuala ya biashara, na Mheshimiwa Rais kweli ameagiza, na kweli eneo lile ni eneo ambalo ni muhimu sana, na tunapokuwa tupo kwenye hatua hii ya mwendeshaji wa mpito, imekuwa pia ni kama sehemu yetu ya majaribio ya kuona mradi. Yako mambo makubwa ambayo sitaki kwenda kwenye hayo, lakini ya kawaida ni kwamba makusanyo kwa sasa toka tulipoanza mwezi Mei mpaka mwezi Desemba ni bilioni 19 point, bilioni 19 point. Tulianza kwa makusanyo ya bilioni milioni 800 mwezi ule wa mwezi Mei, ikapanda ikaja bilioni 1 kwa mwezi, ikapanda ikaja bilioni 2 kwa mwezi, ikaendelea kupanda mpaka mwezi Novemba na Disemba imekwenda kwenye 3.3 point. Kwa hiyo kwa mwezi Novemba na Disemba tumefikia kwenye bilioni 3 plus kwa kila mwezi, na kufanya tukijumlisha mpaka mwezi Disemba toka Mei kuwa na makusanyo ya bilioni 19, ya bilioni 19. Kwa hiyo biashara hii na kazi nzuri, ingawa sasa pale lazima kwanza control cost, kwa sababu hapo hujakata mafuta, hapo hujakata uendeshaji, hujakata mishahara, hujakata hizi taasisi mbalimbali, kwa sababu kuna wadau wengi mle ndani na wadau wengi sana mle ndani wanaofanya ule mradi wa exist.
Mradi huo hapo jana, Rais Magufuli aliziagiza wizara zinazosimamia mradi huo wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam pamoja na watendaji wa mradi huo kumpatia taarifa za faida au hasara ambazo serikali imepata ili kupata tathmini halisi ya mradi.